Paulo anasemaje? Nitaomba katika akili na nitaomba katika nini? Katika roho. Sasa wewe usitegemee tu kuomba kwa akili siku zote. Unapoomba katika roho, hata kama akili yako haina matunda, lakini katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo Mungu anakuwezesha, unavizungumza pasipo kufahamu, na Mungu anakuandalia mambo labda ya mwisho wa mwaka au miezi miwili ijayo au miezi mitatu ijayo ya kukusaidia kuwa Mkristo mshindi. Amen. Kwa maneno mengine, unaponena kwa lugha unambypass shetani. Hello. Sasa wengine kwa sababu unatumia akili, Bwana nisaidie safari yangu ya Kariakoo wiki ijayo, Bwana ukanisaidie nipate bidhaa mali safi, ili nikija nipate faida kubwa. Sina nini. Shetani sana anajua. Utashangaa hiyo hela inapata matumizi, mara si nani kaugua inaenda huko, si na nini. Na tena usipotoa zaka ndio kabisa unampa nafasi. Amen. Nakwambia wazi, sio kwamba na kucoax ili utoe zaka. Ni Mungu mwenyewe sasa kwamba ataweka nini mifuko iliyotoboka. Na yani Mungu akusaidie, Mungu asikuletee mifuko iliyotoboka, kwa sababu utapata hela lakini hazitafanya nini? Hazitakufikisha popote.